Ebana, nikwambie tu siku zote muheshimu mtu yoyote utakayekutana naye, muheshimu mkubwa mdogo, kwa sababu huwezi jua atakusaidia kesho ni nani, na huwezi jua ataifanikisha ndoto yako kubwa ulionayo ni nani. Basi tumuheshimu kila yoyote anayekuja mbele yetu, na tukumbuke jamani, kusalimia watu, kutembelea watu, yani kitu cha muhimu sana. Tukumbuke kumwomba Mungu ndo kitu kikubwa sana kinachotufanya tuwepo duniani. Nikwambie tu sio kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification baada ya kengele kuja. Ya kwa kitendo ambacho kimetokea leo pale Uhuru Stadium, kama mimi presenter akijanifurahisha sana na sijakipenda sana kitendo cha hii Mbasha. Kama tunavyomjua Mbasha ni moja ya watu famous sana na anafahamika sana. Jambo ambalo leo lilikuwa linakutanisha wasanii wakubwa na wasanii wa bongo ambao wanatendi na ambao watendi, limekutanisha watu wengi wamekutana pale. Tumeona Adamu Mchomvu ni moja ya mapresenter wakubwa sana na presenter ambaye alikuwepo pale Uhuru, na ni moja ya presenter ambaye amehosti show na amehosti vizuri, nimependa sana. Lakini mtu ambaye amekuja kumchafua Adamu Mchomvu mbele ya Kadamnasi, mbele ya viongozi wakubwa, mbele ya wasanii wenzake, mbele ya mapresenter wenzake ambaye ni hii Mbasha. Mbasha amefanya kitu ambacho watu wengi wa Tanzania wengi hawajavutiwa sana, japokuwa Adamu Mchomvu amechukua sheria mkononi baada ya kumpiga kikumbo hii Mbasha anavoshuka, Emmanuel Mbasha anavoshuka pale jukwani amempiga kikumbo, yani imetafsiriwa kama mtama. Ya Adamu Mchomvu, mimi upande wangu naona amefanya vizuri, kwa sababu haiwezekani kwenye Kadamnasi, sehemu ya watu wengi yenye hulka nyingi, watu wengi ambao wanatafsiri yale maneno naongea. Ya amemwita Adamu Mchomvu kwamba mibange mvuta bange. Unajua kwenye umati wa watu Adamu Mchomvu ni mshikaji ambaye anaheshimika na familia yake, anaheshimika na watu wengi. Kuja kumzalilisha kiupande vile, hata kama Ivenzo angekuwa anatumia atumii kuongea kwenye Kadamnasi ambao watu wako wanaangalia live kwenye ma TV majumbani, mtu unaropoka tu from nowhere. Ya hichi kitendo sio kizuri na watu wengi wameonekana kutovutiwa. Nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification baada ya kengele kuja. Isha Boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania. Ya ni tetesi na kitu ambacho hii Mbasha atakuja kukutana nacho akikutana na Muuni Mchomvu mtaani, utaniambia babake.